Miongoni mwa watu ambao mimi nawafahamu ni matabibu wa kweli
katika tiba za asilia,
wana taaluma ya tiba, si wababaishaji, si matapeli.
Ana sifa nyingi tu katika mambo mazima ya tiba.
Anatibu maradhi mengi ambayo kwamba ni maradhi ambayo kwamba haitibiki unapoenda hospitali.
Miongoni mwao ninaowafahamu mimi ni kama vile Sheikh Yusuf Diwani.
Ukitaka mtu shekhe ambaye yuko genuine, shekhe ambaye hana mambo mengi mengi, basi mtafute Shekhe Yusuf Diwani.
Ni miongoni mwa mashekhe ambao ni walezi wetu, lakini kadhalika katika harakati za dawa amefanya mengi.
Kama una ndugu yako unajua ana maradhi makubwa yanamsumbua, ana matatizo mbalimbali, wewe usione tatizo, mtafute Shekhe Yusuf Diwani, utapata kusaidika. Usikate tamaa, mtafute Shekhe Yusufu, zungumza naye.
Waweza kuwasiliana naye kupitia simu namba 0748869733 na 0659869734.
Nyote mnakaribishwa. Wabillahi tawfiq.
إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye tufuatilia vipindi vyetu bora kabisa na katika studio yetu bora, ni kualike tena siku nyingine na wakati mwingine ambapo bila shaka tutakwenda kuangazia afya ya jicho ambalo huenda jicho lako tayari lina mashaka ya aina mbalimbali. Sasa je, ni namna gani unaweza kwenda kulinusuru na kuifanya jicho lako kuwa na afya bora, kuwa na uono mzuri, lakini pia kuweza kutambua na kufasiri kile kinachoonekana katika ufasaha uliokuwa bora kabisa kabisa, ili uepuke kule kuona nusunusu, uepuke kuona giza, uepuke kuona chenga chenga na mfano wa namna hiyo. Yote tutakwenda kuyajua ndani ya kipindi chetu hichi cha kutazama afya ya jicho lako, na Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali tutakwenda kuungana hivi punde, kisha baada hapo tutakwenda kujua ni kwa namna gani tutakwenda kuangazia uwepo wa kurejesha uono mzuri, nuru ya jicho, ili kuona yale yanatakiwa kuonwa kwa ufasaha wa hali ya juu mno. Muda huu ni salama, kisha baada hapo tutakwenda tukajue ni kwa namna gani unaweza kwenda kunusuru jicho lako hapo ulipo, hasa wewe ambaye tayari jicho lako limekwisha ingiwa na mashaka au na maradhi yanapelekea jicho lako kuto kuona katika hali iliyokuwa nzuri. Daktari Said na Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Ya Allah, ya Allah. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Bila shaka una afya bora kabisa.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam, nadhani sasa unaweza tukaenda kutazama katika swala zima la macho.
Sah.
Ukweli ni maradhi ambayo yameshamiri kwa watu wengi na hawajui nini cha kufanya, na zaidi ya hapo utaambiwa tu vaa miwani.
Sahih. Cha kufanya.
Sasa tutaka tufahamu kwanza maradhi ya macho yapo katika hatua ngapi, lakini pia maradhi ya macho, je, tunaishia tu kuona kwamba jicho halioni likaishia kwamba sema jicho langu halioni, au maradhi ya macho ni maradhi ambayo yamegawanyika kila aina fulani na kuwa na aina jina lake, lakini pia na nini suluhisho lake ambalo tunaweza tukalipata ili huyo ambaye mwenye maradhi ya macho aweze kurejea katika hali ya uono uliokuwa bora kabisa.
Sah. Zake sah. Sah. Tayib, naam. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah,
Nakumbuka tulipokuwa pale chuoni pale Ghazal Muslim, Sheikh wetu Sheikh Umar Himidi Mkunda, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kaburi yake iwe raudha min riyadil janna, kwa maana iwe ni kiwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin. Naam.
Alitufundisha somo linalosema hivi: Al-ainu jawharatun ghaliyatu thamani la tushtara bilmali wal insanu yastamiluha fi nadhri kulli shay'in fayara almar'iyat fayumayizu alkhabitha min at-tayyibi. Alisema jicho ni maadini ghali sana, maadini ambayo la tushtara bilmali, hayawezi kununuliwa kwa pesa. Yani jicho hakuna mtu anaweza kulinunua kwa pesa, hakuna. Lakini akasema wal insanu yastamiluha, na mwanadamu hulitumia hili jicho fi nadhri kulli shay'in, kwa kutazamia na kuonea kila kitu. Sasa fayara almar'iyat, Ataweza kuona huyu mwanadamu kila kinachoonwa. Wayumayizu lkhabitha min atayibi, na ataweza huyu mwanadamu kupambanua kitu kizuri na kitu kibaya kwa kutumia jicho lake huyu mwanadamu.
Kibaya,
Kwa hiyo yani jicho ni maadini ghali sana.
ghali sana.
Lakini akaenda hivyo shekhe wetu mpaka alipofikia mahala akasema, yambaghi lilinsani alla yasmaha dhubaba an yaqa ala ainaihi. Akasema inatakiwa kwa huyu mwanadamu asitoe fursa kwa nzi na hata vijidudu vingine kudema au kutua katika jicho lake, kwa sababu nzi katika miguu yake anabeba jarathim, bakteria ambao wanaweza kuleta athari na akaleta madhara katika maisha ya huyu mwanadamu. Sasa tunataka tutazame kwa uchache kutokana na swali ambalo umeniuliza, amradhul aini wa anwauha, kwa maana maradhi ya macho na aina zake. Na hapa nitagusagusa kidogo tu al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani, alafu darsa zijazo ndipo tutaanza sasa kuingia in deep kabisa kwa undani, ili watu wajifahamu vizuri.
Ya Allah.
Kilicho bora ni wewe ndugu yangu ambaye unatufuatilia hivi sasa, jitathmini. Lau utaona haya tunayasema unayo, chukua juhudi za maksudi kabisa kujitibia kwa haraka. Mmoja anasema wadawi daa qabla an yaqula fihi tabibu dai a'ya fastatara fa innal harba manshauha hadithun wa kana sharru mabdauha dhammar.
Fastatara damara.
Mwamba huyo anasema wadawi daa, yatibie maradhi yanayokusibu ewe ndugu yangu, qabla an yaqula fihi tabibu dai, kabla hajasema kuyasemea maradhi hayo daktari bingwa anayeyajua na kuyatibia maradhi hayo hajasema nini, aya fastatara, yameshindikana na sasa ishi nayo hayo maradhi, yatibie kabla daktari hajafika kuambia kwa hatua yalipofika maradhi haya hayatibiki tena, fanya haraka kujitibu, ndio maana yake. Kwa nini? Kwa sababu hakuna maradhi yanayokuja ghafla. Ndo akasema fa innal harba manshauha hadithun, kwa sababu hata vita siku zote mwanzo wa vita huwa kunaanza kwa kutupiana maneno. Huyu anarusha neno hili, mwingine anarusha neno hili, wanarushiana maneno. Hii inaitwa ni alama ya nini? Ya vita.
Tayib.
Kwa hiyo kadhalika vile vile maradhi namna yalivyo huwa hayaji ghafla, bali yanatoa alama. Sasa ukishaziona zile alama zitibie haraka.
Sahih.
Wakana sharru mabidauha adhamara. Lakini hata shari ni mwanzo wake huwa ni dhamira. Yani mtu anasema akinikwaa mimi huyu sintomwacha, yani hii ni dhamira mtu anakuwa ishaiweka. Ndio maana unaona ukimkwaa kidogo tu unaona majibu anayoyatoa mpaka unashangaa, kumbe ile ilikuwa ni nini? Ni dhamira ambayo tayari kaisha dhamiria kwamba akinigusa huyu nitachokifanya dunia nzima itahamia kwangu. Ni hatari sana. Sasa inshallah tunakwenda kutazama amradhul aini wa anwauha, kwa maana aina ya maradhi ya macho na aina zake, kama dondoo tu, ili wewe hapo ulipojitathmini, na ikiwa tayari unayo, tunaye mkombozi huyu anaitwa Arramad, ambao ni mujarrab kwa ajili ya masala ya macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema miongoni mwa al-amradul uyuni, amradul uyuni ashaia, maradhi ya macho ambayo yaliyoenea sana ni haya yafuatayo. Moja, itilalu shabakiyati lmurtabiti bisukri, kwa maana ni kuathirika kwa zile chembe chembe za macho. Unajua katika macho kuna ashru tabaqatin khalawiya, kuna chembe chembe 10 zinazopatikana katika macho ya huyu mwanadamu. Darsa zijazo ndo tutaanza kuzichambua hizo chembe chembe na vipi zinapata madhara na vipi unaweza ukazitibia kwa kutumia arramad biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Chembe chembe.
Lakini mara nyingi sana hizi chembe chembe zinaweza zikapata madhara almurtabiti bisukari, pale ambapo mtu anapokuwa na maradhi ya Kisukari akikimbilia katika macho, basi inaathiri na kuharibu zile alkhalaya alaini, kwa maana chembe chembe zinazopatikana katika macho ya huyu mwanadamu. Tunasema talifu fi shabakati alaini, kwa maana uharibu katika sehemu ya zile shabakia ambao ndani yake kuna hizi chembe chembe, bisababi dararan fil asab, na hii ni kwa sababu ya kupata madhara katika misuli ya macho. Mimma yuaddi ila mashakili fi ruya, jambo ambalo linaweza likapelekea tatizo la mtu kutoweza tena kuona kwa ufasaha. Yani kama mtu ana maradhi ya sukari alafu sukari hiyo ikaenda kuleta athari katika chembe chembe zinazopatikana katika macho, zile ashru tabaqatin khalawiya, kisha baada ya hapo sasa ikaleta madhara katika misuli ya macho. Kwa mazingira haya yuaddi ila mashakili fi ruya, inapelekea sasa mtu akawa uoni wake ni watabu na wa shida. Ndio maana tukakuandalia hii dawa mujarrab inayoitwa Arramad, kwa maana dawa ya macho. Hii ni mujarrab sana kwako wewe ndugu yangu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, tibia maradhi kabla hajasema daktari aliyo specialist katika maradhi yako. Kwa hatua yalipofika maradhi haya yameshindikana, yatibie haraka ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Hili ni aina ya maradhi ambayo yameenea sana.
Sana kwa watu.
Kiundani wake inakuwaje? Darsa lijalo ndipo tutaingia ndani ili watu wajitathmini kwa ufasaha zaidi biidhnillah. Lakini miongoni mwa maradhi ya macho ambayo yaliyoenea sana, almiyahu zarqa, ni hii inayoitwa almiyahu zarqa, yani maji ya rangi ya kijivu, na hii inaitwa glukoma. Na hii inakuwa ziyadatu dhaghti dakhili laini, maana yake ni kuzidi kwa mgandamizo wa jicho ndani ya jicho. Ndio mtu anahisi kama jicho linawaka moto, anahisi linachoma choma hili jicho. Hii ni dhaghtul ain, kwa maana mgandamizo katika jicho. Tusabibu dhararan fil asab, hii sasa inaweza ikaleta madhara makubwa katika misuli ya macho, mimma yuaddi ila mashakili fi ruya, jambo ambalo linaweza kupelekea tatizo la kutoona. Na hii inatokana na asidi ambayo inakwenda katika jicho la huyu mwanadamu, ndio inaunguza katika misuli ya macho, na huyu ana hatari ya kupoteza uoni kabisa. Anawezekana lau kama atakaa kwa muda mrefu, inawezekana akawa kipofu kabisa. Wewe ambaye unaona jicho lako linauma, linachoma choma sana, kama linaunguza vile, basi hii Arramad ni mujarabu sana biidhnillah kwa ajili ya mashakili haya. Wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla hajasema daktari special kwa maradhi hayo, ya kwamba hapa kwa hatua yalipofikia sasa hayawezekani tena. Huyu ni mkombozi mujarrab. Arramad ni dawa bora sana kwa ajili ya mashakili ya macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa katika darsa lijalo ndio tutaingia kiundani tuione glukoma inakuwaje na namna inavyoleta athari na madhara katika maisha ya mwanadamu. Lakini kadhalika miongoni mwa maradhi ya macho ambayo ni shaia yameenea sana, almiyahu lbaida, ni maji ya rangi nyeupe. Katika lugha tunaita nini? Trachoma, yani itamu adasati laini. Fuqdanu adasatul ain ni kuharibika kwa lenzi ya jicho, shafafiyatiha khasatan maa taqaddumi lumuri, kubadiani kuharibika ile lenzi ya jicho. Sasa hapa lenzi ya jicho inapokuwa imeharibika inakuwa haina uwezo wa kuzoom na wala haina uwezo wa kufungua vizuri. Ndio utamuona mtu anakuwa anaona chenga chenga, au akimwona mtu haoni vizuri anaona kama yani nusu nusu hivi, yani anaona kama mtu anagiza hivi, au amekaa katika sehemu ambayo ina ukungu na mfano wa hayo. Hii inaitwa itamu adasatil aini, au katika lugha nyingine inaitwa trakoma, ambayo hii ni hatari sana. Haya ni mambo ambayo yanaonekana kudhihiri sana, na hasa kwa wale watu wenye umri Mkubwa. Tunakwambia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wewe ambaye unakuwa unaona giza, unaona maruerue, lakini kadhalika unakuwa unaona kama vile utandu au ukungu hivi au kama vimvuli, insha Allah kuna dawa mujarabu hii inaitwa Arramad.
Wengine vivuli tu.
Hii ni dawa mujarabu sana. Wanasema wataalamu, wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla hajasema daktari ambaye ni special katika maradhi yako, hajasema kwa hatua yalipofikia maradhi haya yamefikia hatua ambayo kutibika tena inakuwa tabu. Mkombozi ni huyu, fanya haraka insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika miongoni mwa maradhi ya macho ambayo yalikuwa yameenea sana, adhumuru lbuquiyu. Adhumuru lbuquiyu ni kupata athari katika sehemu ambazo yuathiru ala albuqati safrai almasulati an ruyati tafasili daqiqa. Ni hapa katika jicho la mwanadamu kuna sehemu ambayo ina kiini cha rangi ya manjano. Katika kiini hicho kinapopata madhara, kiini hicho ndicho hupelekea mtu kutoona vile vitu vidogo vidogo. Unaanza kupoteza uoni, kitu ikiwa kidogo huwezi kukiona. Wewe ambaye unajiona katika hali za namna hii, haraka sana chukua fursa ya maksudi kabisa ili uweza kujitibu, na insha Allah tunayo dawa mujarrab kabisa, juriba miraran wa sahi, inayoitwa Arramad. Ni mujarrab sana kwa ajili ya usalama na afya ya jicho lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kabla daktari ambaye ni special katika maradhi hayo hajakwambia kwa hatua yalipofikia maradhi hayo aya fastatara, subiri kinachokuja kutokea. Tibia haraka. Hii ni dawa mujarrab sana kwa ajili ya mashakili hayo ya macho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nitamaliza kwa hili al-akhi Sheikh Hussein bin Diwani kama dondoo, alafu katika darsa zijazo tutaanza kuingia maradhi ya aina moja moja na migawanyiko yake biidhnillah. Kuna jafafu laini, kadhalika kuna maradhi yanaitwa jafafu laini, kwa maana jicho kavu. Na hapa sasa kwenye jicho kavu watu wengi sana wameathirika sana, kwa sababu hapa ndo inakwenda mpaka kunapatikana presha ya macho na hapa ndo tunakwenda mpaka panapatikana mtoto wa jicho, na hii ni hatari sana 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 kabisa. Yahduthu indama la tantaju lainu kamiyatan kafiyatan min ad-dumu'i, yani ni pale ambapo mwanadamu atapata madhara pale ambapo jicho lake linakuwa halizalishi kiwango cha kutosha cha machozi katika jicho. Unajua machozi yana kazi kubwa sana katika jicho la mwanadamu, sio kwa ajili ya kulia tu. Machozi yanasafisha jicho, lakini ndani ya machozi ndio yamebeba lishe ya hilo jicho lenyewe, na katika machozi kumebeba mambo chungu mzima ambayo chembe chembe zile na nini na kuhamisha maalumat wal isharat. Machozi ndio yanafanya kazi hizo. Sasa ukiwa na jicho kavu una hatari ya kutoona kabisa, kwa maana kuwa kipofu, una hatari ya kupata pressure, una hatari ya kupata yani mtoto wa jicho, una hatari ya kupata madhara makubwa makubwa katika hali za namna hii. Na kadhalika hata mtu anaweza kusikia kama katika jicho kama kuna viji mchanga hivi vinapita katika, vinatembea katika macho. Hii ni hatari sana sana, hiyo inaitwa jafafu laini. Lakini kadhalika watatabakharu dumuu bisura, na kuna wakati mwingine hayo machozi yanapozalishwa yanakauka kwa haraka au yanaganda. Hii sasa ndio mtu anapata athari na anakuwa na hatari ya kupoteza uoni wake. Tunakwambia fanya haraka ewe ndugu yangu, jipatie dawa yako mujarabu hii inayoitwa Arramadu, ambayo bila shaka ni dawa mujarab kwa ajili ya usalama na afya ya jicho lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Fanya haraka. Yupo msemi anasema, wadawidaa qabla an yaqula fihi tabibu dai aya fastatara, yatibie maradhi kwa haraka Kabla haijafikia wakati daktari aliyo specialist wa maradhi yako hajakwambia kwa hapa yalipofikia maradhi haya hakuna namna tena ya kufanya, tibu kwa haraka maradhi haya. Arramadi ndio mpango mzima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na insha Allah kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, darasa lijalo ndipo tutaanza kuchambua kila aina ya maradhi ya macho na aina zake na taratibu zake, lakini mkombozi wa jumla ni Arramad biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Na bila shaka we ambaye ni mwenzangu na mimi tuna mtihani wa maradhi ya macho, bila shaka mkombozi ni huyu Arramadi, ndio dawa moja muhimu na madhubuti sana kuna kurejesha tena afya ya jicho lako. Bila shaka kwa wewe ambaye tayari macho yako yashakuwa na mashaka, ima hauoni mbali, mwingine anakuwa haoni mbali lakini karibu anaona, tayari madhara jicho tayari anaanza kuambia kwamba muda wote linaweza likafa ukawa kipofu. Lakini pia kuna mtu ambaye anaona karibu lakini mbali haoni, maanake tayari jicho linakuambia alama kwamba muda wote linaweza nikafumba lisifanye kazi kabisa, maana utendaji wake utakuwa umesimama, hivyo utabaki kuwa kipofu, utawaachia wengine waendelee kuona hali wewe huwezi kuona tena. Sasa fursa ni nini? Ni wewe kupata Arramadi hii ili uweze kujinasua dhidi ya janga ambalo limekwisha kukumba la maradhi ya macho. Mimi nikwambie tu kwamba ukipata fursa ya kutumia Arramadi hii kwa ajili ya masala ya macho, naamini kabisa utakwenda kurejesha uono wako, utakwenda kurejesha afya jicho lako, pia jicho lako litakuwa liko mahala salama kabisa katika utendaji wake, katika kufanya wewe uendelee kuona yale mazuri mazuri na uweze kujinasua dhidi ya yale ambayo ni hatari kwa upande wako. Jicho ni moja katika bidhaa ghali mno ambayo bila shaka hainunuliwi kwa pesa ya aina yote. Cha msingi tu unapona viashiria vya kuleta madhara katika jicho lako, basi cha kufanya ni wewe kujinasua dhidi ya maradhi hayo ili upate dawa yako hii. Ni madhubuti sana. Achana habari ya miwani. Miwani haimalizi tatizo, isipokuwa miwani inakusaidia tu katika sehemu chache ambazo pia na yenyewe baadaye itafika mahala itashindwa, na miwani yenyewe utakuwa huwezi kuvaa na tayari utakuwa ndio shughuli yako imeishia hapo. Nikwambie tu mkombozi amekufikia. Arramadi itakufaa sana kwa aina zote za maradhi ya macho, ni bora sana. Mimi nikwambie, wala usipoteze wakati. Unaposikia bora na nakusudia wewe ndio utakuja kuyazungumza haya baada ya mimi kukwambia. Hivyo chukua hatua sasa kurejesha afya ya jicho lako, kurejesha afya ya muonekano wako, lakini pia jicho lako liko katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Tumeanza, tutaelekea kumaliza biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Umekujia mkono wa Idi, yani mkono wa furaha. Ndoa imetawala furaha, uregevu umekwisha kikomo, ukakamavu uchukue nafasi yake. Mimi sipendi uzembe na ulegevu tena, napenda ukakamavu na uimara zaidi. Ili kujipatia mkono wa Idi, tupigie katika nambari zifuatazo:
0748 86 97 33 na 06 59 86 97 34.
Kumbuka, mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Unasubiri nini? Mkono wa Idi ndio habari ya mjini. Ndio habari ya mjini.